Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ya ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na kwa nguvu zake kuweza kutuamsha salama. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana kwa upande wetu, kwa kuamshwa salama na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu ambao wameamka wakiwa na afya mgogoro, ima watu wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu, lakini pia kuna ambao wameshafariki wameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wanajiandaa kwa ajili ya mazishi, lakini wewe umeamshwa ukiwa uko salama. Hii ni neema kwa hakika, na kwa neema hii Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kubakia katika kikao cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nayo pia ni neema, yani mtu kubaki katika vikao kama hivi kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii nayo pia ni neema, na kwa neema hii Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza Alfiqhu l-muyassar fi Dhawi al-Kitabi wa Sunna, leo tutaingia katika albabul khamisu, mlango wa tano katika kitabu Siyam. Na mlango huu wa tano fil i'tikafi, unahusu itikafu. Wa fihi masail, na ndani yake kuna masala mengi. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, taarifu al-i'tikafi wa hukmuhu. Kwanza kabisa tutajua maana ya itikafu. Tunaposema itikafu tunakusudia nini na ni nini hukumu ya kukaa itikafu? Kwa hiyo kwanza, Taarifuhu, maana ya itikafu. Al-i'tikafu fi lugha, itikafu kilugha, luzumu shay'i, ni kulazimiana na kitu, wa habsu nafsi alaihi, na kuifungia nafsi katika kitu hicho. Hii ndiyo maana ya itikafu kilugha. Wa fi shar'i, na katika sheria, luzumu almuslimi almumayyizi masjidan litaati llahi azza wa jalla, ni muislamu kulazimiana na msikiti, kulazimiana muislamu ambaye ni mtambuzi, kulazimiana na msikiti kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Luzumu almuslimi almumayyizi masjidan litaati llahi azza wa jalla, ni kulazimiana muislamu mtambuzi ambaye anatambua mambo, kulazimiana na msikiti kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hukmuhu wa huwa sunnatun wa qurbatun ila Allah ta'ala. Hukumu ya kukaa itikafu ni suna na ni ibada ambayo inamweka karibu mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi azza wa jalla, kwa kauli yake Allah aliposema, antahira baitiya litaifina walakifina warrukai sujud, na itwaharisheni nyumba yangu ambaye ni Al-Kaaba. Hapa anaelekezwa Nabiyullahi Ibrahim na mtoto wake Ismail. Hawa wote wawili ni manabii. Allah anawaambia antahira, kwamba mtwaharishe baiti ya nyumba yangu, muitwaharishe na kuisafisha nyumba yangu, litaifina, kwa ajili ya wenye kufanya tawafu, walakifina, na kwa ajili ya wale wenye kukaa itikafu, warukai sujude, na kwa ajili ya wale wenye kurukuu na kusujudu, kwa maana na wale ambao wanaingia humo kwa ajili ya kuswali. Wa hadhihi al-ayatu dalilun ala mashru'iyatihi, na aya hii inafahamisha juu au ni dalili ya kwamba itikafu ni sheria, hatta fil umami sabiqati, mpaka katika nyuma zilizotangulia. Wa qawlihi ta'ala, na kauli yake Allah aliposema, wala tubashiruhunna, na wala msivaane na wanawake, wa antum aakifuna fil masajidi, na nyinyi mkiwa mmekaa itikafu msikitini. Unapokaa itikafu msikitini, unatakiwa ujitenge na wanawake. Hii ni masharti miongoni mwa masharti ya itikafu. Na katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anna nabiya sallallahu alayhi wasallama kana ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadana, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akikaa itikafu katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, hatta tawafahu Allahu, mpaka alipofishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajmaa almuslimuna ala mashru'iyatihi, na wameafikiana Waislamu juu ya sheria ya kukaa itikafu. Wa annahu sunnatun, na kwamba kukaa itikafu ni sunna. La yajibu ala almar'i, si wajibu kwa mtu, illa ayujibahu ala nafsihi, isipokuwa kama mtu yeye mwenyewe atajilazimishia, isipokuwa kama mtu yeye mwenyewe atajiwajibishia. Ka an yandhirahu, kama vile mtu kuweka nadhiri kwamba Allah akinifanikisha kitu fulani, akinipa kitu fulani, nitakaa itikafu.
Sasa itikafu hiyo itakuwa ni lazima na itakuwa ni wajibu kwake yeye. Lakini asili ya itikafu ni sunna na wala sio wajibu. Lakini mtu anaweza akajiwajibishia mwenyewe, akajilazimisha mwenyewe atakapoweka nadhiri kwamba Allah akinijalia kitu fulani nitakaa itikafu katika msikiti fulani. Fathabatat sunnatul i'tikafi, basi imethibiti suna ya itikafu, wa mashru'iyatuhu, na sheria ya kukaa itikafu, bil kitabi wa sunna, kwa kitabu na sunna. Kwa maana tumepata dalili katika kitabu cha Allah Quran, na tumepata dalili katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya suna ya kukaa itikafu. Lakini vile vile tumeona maafikiano ya Waislamu kwamba Waislamu wameafikiana ya kwamba itikafu ni sunna. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, shurutul i'tikafi, masharti ya kukaa itikafu. Al-i'tikafu ibadatun laha shurutun la tasihu illa biha. Itikafu ni ibada ambayo ina masharti, haitoswihi itikafu hiyo isipokuwa kwa kutimia masharti hayo. Wahiya, nayo sharti ya kwanza, an yakuna almu'takifu musliman mumayyizan aqilan, anatakiwa mwenye kukaa itikafu awe ni Muislamu tena mtambuzi na mwenye akili. Fala yasihu al-i'tikafu min al-kafiri, haitosihi itikafu kukaa msikitini kwa muda ambao mtu ameutenga kwamba labda nitakaa msikitini kwa lisali moja, nitakaa msikitini kwa masaa mawili, nitakaa msikitini kwa masaa matano. Ni ule muda ambao utajiwekea wewe mwenyewe kwamba ninataka kukaa muda fulani msikitini, hiyo inaitwa ni itikafu. Hivyo basi haitofaa itikafu kwa mtu ambaye sio Muislamu. Wala almajnun, na wala sio, haitoswihi itikafu kwa mtu ambaye ni mwenda wazimu. Wala sabiyu, wala haitofaa itikafu kwa mtoto mdogo ghairu almumayyiz, ambaye si mtambuzi. Amma albulugh, ama kubale, wadhukuriya, na wanaume, kwamba mtu anayekaa itikafu anatakiwa awe ni mwanaume. Fala yushtaritani, hayo mambo mawili siyo masharti ya kukaa itikafu. Fayasihu al-i'tikafu, inafaa kukaa itikafu min ghairi albalighi, kwa mtoto ambaye sio balighi, idha kana mumayyizan, atakapokuwa ni mtambuzi wa mambo. Mtoto yawezekana akawa hajabale, lakini ni mtambuzi, anajua namna ya kufanya ibada yake, anajua namna ya kuswali, anajua namna ya kukaa itikafu anapoelekezwa. Wakadhalika min al-untha, na vile vile kwa mwanamke anaruhusiwa kukaa itikafu. Sharti ya pili, an-niyatu, ni kuweka nia ya kukaa itikafu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema innamal a'malu binniyat, hakika matendo hulipwa kutokana na nia. Fayanwi almu'takifu luzuma mu'takifihi, atanuia mwenye kukaa itikafu kulazimiana na hiyo sehemu ya kukaa kwake itikafu, qurbatan wa ta'abbudan lillahi azza wa jalla, kwa ajili ya kujikurubisha na kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anatakiwa aweke nia kwamba mimi nimeweka nia ya kukaa itikafu kwa muda wa masaa kadhaa. Sharti ya tatu, an yakuna al-i'tikafu fi masjidin, itikafu inatakiwa iwe ni msikitini. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema wa antum aakifuna fil masajid, na hali ya kuwa nyinyi mmekaa itikafu katika msikiti.
Mmekaa itikafu misikitini. Walifi'lihi sallallahu alayhi wasallama, na kutokana na kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wasallama, haithu kana ya'takifu fil masjid, pale ambako alikuwa akikaa itikafu msikitini. Walam yunqalu anhu annahu i'takafa fi ghairihi, na haijawahi kupokelewa hadithi ya kwamba Mtume aliwahi kukaa itikafu nje na msikitini. Kwa hiyo itikafu inatakiwa iwe msikitini. An yakuna sharti ya nne, an yakuna almasjidu alladhi ya'takifu fihi tuqamu fihi salatu aljamaa, inatakiwa msikiti ambao mtu anataka kukaa itikafu katika msikiti huo uwe ni msikiti ambao unaswaliwa jamaa. Wadhalika idha kanat muddatu al-i'tikafi, na hiyo itakapokuwa muda wa itikafu, tatakhallaha salatun mafrudha, ni nje na swala za faradhi. Wa kana almu'takifu mimman tajibu alayhi aljamaa, na ikawa yule aliyekaa itikafu ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kuswali jamaa. Lianna al-i'tikafa fi masjidi la tuqamu fihi salatu aljamaa, kwa sababu kukaa itikafu katika msikiti ambao hauswaliwi jamaa, yaktadhi tarka aljamaa, itakupelekea sasa kuacha kuswali jamaa. Kama kwenye msikiti ambako umekaa itikafu hauswaliwi jamaa, inakulazimu sasa kuacha jamaa, kwa sababu kama umeweka labda nitakaa itikafu masaa 5, katika hayo masaa 5 kutakuwa kuna swala ya jamaa ambayo itaswaliwa. Sasa kama msikiti huo ambako umekaa hauswaliwi jamaa, itakulazimu kupitwa jamaa na haitokuwa ni jambo jema. Wahiya wajibatun alaihi, na hali ya kuwa jamaa ni wajibu juu yake. Au tikraru khuruji almu'takifi, au mtu aliyekaa itikafu katika msikiti ambao hauswaliwi jamaa atakuwa anatoka toka mara kwa mara, atakuwa anatoka toka kila wakati, kila wakati kwa ajili ya kufuata jamaa. Wa hadha yunafi almaqsud, na jambo hili linapingana na makusudio min al-i'tikafi, makusudio ya itikafu. Amma almar'atu, ama mwanamke, fayasihu i'tikafuha, inafaa kwake yeye kukaa itikafu yake fi kulli masjidin, katika kila msikiti, sawaun uqimat fihi aljamaa, ni sawasawa msikiti huo ukawa unasimamishwa jamaa amla au hausimamishwi jamaa, kwa sababu mwanamke yeye si lazima kwake yeye kuswali jamaa. Hadha idha lam yatarattab ala i'tikafiha fitnatun, na hii ruhusa hii ya kuruhusiwa mwanamke kukaa itikafu msikitini itakapokuwa hapata fungamana au haitofungamana itikafu yake hiyo na kupata fitna. Ameamua kwenda kukaa katika itikafu, ameamua kwenda kukaa itikafu katika msikiti fulani, anaruhusiwa na sheria kufanya hivyo, lakini kuwe kuna amani, kuwe hakuna fitna, asije akapata madhara. Fa in tarattaba ala dhalika fitnatun muni'at, ikiwa itikafu hiyo itafungamana na madhara kwa mwanamke, itafungamana na fitna kwa mwanamke, huenda kuna fitna zinaweza zikatokea na usalama utakuwa ni mdogo kwake yeye, muni'at, mwanamke atazuiliwa kwenda kukaa itikafu. Lakini kama watakuwa ni wengi na wakachunga zile sheria za kukaa msikitini, wataruhusiwa wala hakuna shida. Lakini kama kutakuwa kuna fitna ambayo inaweza ikajitokeza, basi ni vizuri wakazuiliwa. Wal afdalu an yakuna almasjidu alladhi yu'takafu fihi tuqamu fihi aljum'a, na ni bora zaidi uwe msikiti ambao mtu ameamua kwenda kukaa itikafu pamoja na kuswaliwa swala za jamaa, lakini pia uwe unaswaliwa swala ya Ijumaa.
Lakini dhalika laisa shartan lil'itikaf, lakini kuwa msikiti unaswaliwa Ijumaa sio sharti ya kukaa itikafu, lakini ni bora msikiti ambao mtu ataamua kwenda kukaa itikafu, msikiti huo uwe ni msikiti ambao unaswaliwa Ijumaa. Sharti ya tano na ya mwisho ya kukaa itikafu ni at-taharatu min al-hadathi al-akbari, kuwa na tahara, kuwa mtu ana tahara, ametoharika kutokana na hadathi kubwa. Fala yasihu i'tikafu aljunubi, haitofaa itikafu ya mwenye janaba mpaka aoge. Haitofaa itikafu kwa mtu mwenye janaba mpaka atakapooga. Wala alhaidh, wala haitofaa itikafu kwa mwanamke aliyo katika siku zake, ambaye yuko katika ada yake ya mwezi. Wala nufasa, wala kwa mwanamke aliyejifungua anatokwa na ile damu ya uzazi. Liadami jawazi mukuthi haulai fil masjidi, kutokana na kutokufaa kukaa watu hawa ndani ya msikiti, hawaruhusiwi kukaa msikitini. Na itikafu ni mtu kunuia kukaa masaa anayotaka, kwamba nimeamua kukaa kwa masaa fulani kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma siyamu, ama funga, falaisa bishartin fil i'tikafi, funga sio sharti ya itikafu, kwamba mtu anayekwenda kukaa itikafu anatakiwa awe amefunga, sio sharti. Lima ruya an Ibn Umara, kwa hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Umara qala, hakika baba yake ambaye anaitwa Umari alisema, ya Rasulallah, e mtume wa Allah, inni nadhartu fil jahiliya, hakika mimi niliweka nadhiri wakati wa ujinga, an a'takifa lailatan fil masjidil harami, kwamba nitakaa itikafu usiku mmoja katika msikiti wa Maka. Faqala, mtume akamwambia, aufi binadhirika, tekeleza nadhiri yako. Kama uliweka nadhiri kwamba kuna usiku mmoja utakaa itikafu msikitini katika msikiti wa Maka, tekeleza nadhiri yako. Sasa falau kana saumu shartan, ingekuwa funga ni sharti ya kukaa mtu itikafu msikitini, lama sahha itikafuhu, isinge swihi kukaa itikafu yake fi laili, katika wakati wa usiku. Yeye aliweka nadhiri ya kukaa itikafu msikitini usiku, Mtume akamwambia atekeleze nadhiri yake usiku, na usiku hakunaga funga ya usiku, watu wanafunga mchana. Hii inaonyesha ya kwamba funga si sharti ya itikafu. Liannahu la siyama fihi, kwa sababu usiku hakuna kufunga, hakuna funga ya usiku. Waliannahuma ibadatani, kwa sababu funga na itikafu hizi ni ibada mbili, munfaslatani, ibada ambazo ziko tofauti, zimeachana, kila moja ina utaratibu wake. Fala yushtaratu liihdahuma wujudu al-ukhra, wala sio sharti kwa moja ya hizo ibada mbili, itikafu na funga, sio sharti kwa mmoja wa hizo ibada mbili, yani sio sharti kupatikana ibada nyingine. Kwa kila ibada inafanywa kivyake na kila ibada inajitegemea. Kwa hiyo leo tumesoma mlango wa itikafu, tumejua maana ya itikafu na tumejua hukumu yake ni nini, na vile vile tumeona masharti ya kuswihi kwa itikafu. Kwa hiyo na itikafu inakaliwa muda wowote. Itikafu ni kukaliwa mwezi wowote, japo itikafu kukaliwa katika mwezi wa Ramadhani Malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Itikafu kukaliwa katika mwezi wa Ramadhani, malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Lakini itikafu inafaa kukaa katika muda wowote, hata katika miezi kama hii ukanuia kwamba nimeamua kukaa itikafu msikitini kwa muda wa masaa 6, utaingia na utakaa na hautokuwa ni mwenye kuruhusiwa kutoka toka. Utakaa, utatulia katika msikiti, na ni vyema iwe ni msikiti ambao unaswaliwa jamaa, ili inapofika wakati wa kuswali jamaa utaswali. Na ni vizuri zaidi pia ukawa ni msikiti ambao unaswaliwa Ijumaa. Kwa hiyo hayo ndiyo masharti ya kukaa itikafu, na ndio itakuwa ndio mwisho wa darasa yetu kwa leo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.